So altogether ziko mbili. Kuna ile ya kwanza ambayo all yake ina single L, all together. Alafu ya pili all yake ina double L, altogether, si ndio? It's really confusing. My students in the class ask a lot of questions about this thing. Wanauliza tofauti yake ni nini, right? Nikaona okay, ngoja nifundishe hapa na wengine pia wapate faida. Tuanze na all together ambayo ina single L. So all together ambayo ina single L, maana yake ni wholly au completely au entirely, yote au kabisa au sana. Kwa mfano, I'm altogether exhausted, I'm going to bed, right? Mfano mwingine unaweza kusema this is altogether the worst meal he's ever given to me. So altogether inakuwa na maana hiyo, completely, wholly, entirely, right? Tuje kwenye altogether ambayo ina double L's. Altogether ambayo ina double L maana yake inakuwa ni as a group, kama kundi. Kwa mfano, let's sing this next song all together, right? Au labda unaweza kusema mix the veggies all together in the pan. So all together inakuwa na maana sawa na together. Unaweza hata ukatoa hiyo all ukabakisha tu together peke yake na sentence ikaleta maana. So hiyo ni tofauti kati ya all together, all ambayo ina double L na all ambayo ina single L. Bila shaka umeelewa vizuri. Kama umeelewa vizuri, tunga sentence hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Mtumba, I'm out.